Wewe mwanamke, mbona hii pesa umeiacha?
Ninashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa.
Sasa mume wangu, mimi hii pesa naipeleka wapi? Si nimechukua tu ya kunitosha.
Sio yako. Chukua hii pesa, sawa? Nenda nao nyumbani. Mama milioni 100, baba milioni 100, afu watoto wanagawana mashemeji zangu milioni 100.
God have mercy upon us.
Jamani, mimi si nimetoka tu kuwatumia juzi baba milioni 50, mama milioni 100. Sasa tena leo nawapelekea hela za nini na kati hamna kazi yoyote? Kama ni nyumba naenda kumalizia finishing leo.
Ya, nyumba tayari.
Nyumba ishamalizika kabisa hapa, ndio maana nina haraka nawahi kwenda kumalizana na wale mafundi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hii milioni 300?
Itunze ndani.
No, pesa mimi situnzagi. Mimi nikishatoa hela tayari ishakuwa ukoko. Hauwezi ukarudisha hela ambayo tayari ishafanyaje? Ishatoka benki.
Mume wangu, mbona unapenda kunibebesha mizigo?
No, najua. Hii ya mwisho hii sikupi tena hela nyingi kiasi hiki. Please naomba unisaidie tu kwa hilo, sawa?
God have
Chukua hizi hela, nenda nyumbani.
Sasa jamani, mtu hata kama hauna kitu chochote cha kutumia ila tu unalazimishwa tu uchukue.
Wape hata majirani huko. Hamna majirani nyie?
Sasa mtu jamani, kama ndio hivyo sasa maisha gani haya lakini uonevu tu.
Simama hapo wewe. Unalalamika eh? Sasa wewe unahitaji adhabu.
Unanionea.
Subiri nikuoneshe kumbe unapenda kunikwaza eh? Hello. Abduli. Hebu cancel flight ya mke wangu, sawa? Amkatie ndege ya kwake peke yake, yani mkodishie. Zimejaa abiria, washusheni abiria, warudisheni nauli zao.
Ninashindwa kuelewa.
Wapeni hata milioni milioni, watafute usafiri mwingine.
Nashindwa kuelewa.
Sawa. Sawa. Sasa unasikia? Sawa. Kwa sababu ya jeuri yako nimekupa adhabu. Unaenda kwenye ndege peke yako ili uwe mpweke ujifunze. Na hata member technology nitamwambia kuletee kompyuta 15 PC uanze kuzitumia, zingine ukagawe nyumbani.
God have mercy upon us.